Hali hiyo iliyokutokea ndio imesababisha wewe hadi kufeli matokeo. Pole. Kwa hiyo sasa hivi labda una mpango wa kufanya nini?
Nimeamka tu ndo naambia huyu anaona, yani naona kama sauti inatoka. Lakini nilikuwa sijui ilikuwa vipi hata ikatoka.
Unaweza kusema hii ni miujiza, lakini huo ndio ukweli juu ya binti huyu Aiman Abdallah Isa ambaye anaishi Mgeni Haji, wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja. Ni zaidi ya miezi 6 alikata kauli kwa mazingira ya kutatanisha, wengine wakihusisha mambo ya kishirikina, huku wengine wakisema kuwa ni mitihani tu ya Mungu. KTV tulifika katika familia hii na kuzungumza nao hapo awali, na sasa hivi tena tumefika katika familia hiyo ili kujionea hali ipoje.
Alikuwa akasema, lakini baada ya muda mfupi sauti ikapotea. Sisi tulizania kwa muda ule pale, kwa sababu alikuwa hayuko katika hali ya kawaida. Lakini kwa bahati Mwenyezi Mungu akajalia mpaka asubuhi sauti ikawa haijaja. Sasa jambo nilolifanya mimi, nikampigia simu mama yake mzazi, nikamwelezea ile tatizo kuna namna fulani fulani. Kwa bahati akaja. Kuja akaiona ile hali, akakaa siku ya kwanza, ya pili, akamchukua mwenyewe akaenda naye mjini. Lakini mahangaiko yote alokwenda hospitali wapi, bado hali haikurudi kama ya kawaida.
Pale tunaposema Mungu ni mkubwa kwa binti Aiman imedhihirika wazi, kwani baada ya muda mrefu bila kujua sauti yake itarejea lini na kukata tamaa kabisa na kujiona tayari ashakuwa mlemavu, lakini ni usiku mmoja tu ulibadilisha tena maisha ya binti Aiman na kumfanya kuwa kama hivi kwa sasa.
Nimeamka tu ndo naambia huyu anaona, yani naona kama sauti inatoka. Lakini nilikuwa sijui ilikuwa vipi hata ikatoka. Nilisikia kama mtu ananiita usingizini kama mara tatu, nikaona nimeitikia. Lakini ndio nilipokuja amka asubuhi, alipokuja kuniuliza huyu, ndo nikaona sasa inatoka. Lakini mwenyewe sikuamini kama ndo hii kweli.
Mhm. Wakati ambao ulikuwa huongei, changamoto gani hasa ulikuwa unapitia kuzingatia mwanzo ulikuwa unaongea?
Yaani changamoto nyingi tu. Wengine walikuwa watu yani wanakejeli, wanadharau.
Ni muda gani tangu uanze kuzungumza mpaka leo?
Yaani kama wiki ya pili inaweza ikafika.
Mhm. Sasa unaweza kuzungumza matarajio yako, masomo.
Yaani mpaka sasa hivi kiukweli jambo la kusoma naona kwangu bado gumu.
Familia nayo ilitumia muda kuzungumza ya moyoni vile wanavyojisikia kwa sasa baada ya binti yao kurudi katika hali waliokuwa wakizunguka usiku na mchana kuitafuta na hatimaye kufanikisha kuipata.
Ilikuwa ni changamoto kubwa sana tulopitia, mitihani mikubwa sana na hata kutishia roho zetu. Lakini Mwenyezi Mungu alikuwa upande wetu. Tulihangaika vya kutosha, Mwenyezi Mungu akajalia hali ikapatikana. Lakini baada ya vita vikubwa sana. Nakumbuka siku mlokuja hapa, mheshimiwa huyu hapa nilimwambia kwa hali iliyo siwezi kuzungumza kwenye watu, nipangie siku nije ofisini kwake, lakini ilishindikana kutokana na hili tatizo lilivyotokea huku nyuma. Kwa sababu unapotaka kumshughulisha mtu, mpigie mwanawe, atakuwa hatulii mtu yule mpaka akili zinaondoka. Tulikwenda kwa mtaalamu wa mwanzo, hali haikuruhusu. Tukaamua twende sehemu nyingine. Tukaenda sehemu nyingine vile vile hali ilikuwa ngumu sana. Tukaamua twende sehemu ya tatu, ambayo huko tulikokwenda huyo mtu ambaye alomtibu yule pale, hata kama atatokea sasa hivi ukaambiwa uamini, kwa sababu alikuwa ni mtu fundi mwiko tu kawaida sana. Tukaenda kumuelezea ile hali, akasema mimi huyu naweza kumtibu na Mwenyezi Mungu atajalia atapona. Na hilo lilifanyika, alhamdulillah, kapona. Mipango iliyokuwepo, kama pana uwezekano wa kupata msaada, msaada ukataliki. Sisi tunataka endelee na kusoma, kwa sababu maisha sasa hivi ni elimu.
Na kama huna elimu huna maisha, tusidanganyane. Kwa maana yule pale yeye angali mdogo, sisi tushakuwa watu wazima tunaona mbali. Kwa maana hiyo kama pana uwezekano, Mungu atujalie, kama upo msaada aendelee kusoma, kwa sababu ndo tunajenga maisha yake ya kesho. Sisi tutaondoka, tutamwachia yeye sasa, na yeye atakuwa na familia inamtegemea.
Kwa sababu haiwezekani wewe mzazi ukamwona mtoto wako hafla kaziba kauli, wala hujui ni sababu gani iliyomsababisha azibe kauli. Na tunakwenda tunahangaika madua hospitali. Kusema kweli madokta walituambia hana tatizo la hospitali kwa sababu alimpima na hakulikutia. Sasa kwa hiyo inabidi tukahangaika si wenyewe kwenye mambo yetu, dua, visomo, nini hivyo hivyo, hata tukapata sehemu, Mungu akamjalia tukapata kuongea.
Kusema ukweli, siku nilipomsikia Imani anazungumza sikuamini. Kwanza vile alivyokuwa akisema Imani, mimi nilikuwa naogopa. Mwanzo nilikuwa naogopa. Yaani nahisi kama hasemi yeye. Yaani vile akizungumza mimi namtizama mara mbili mbili, nazungumza yeye au si yeye. Yaani hiyo siku asubuhi, kwanza mimi nilikuwa sijui kama Imani anasema, aliniambia mama yake Imani anasema, nikamwambia he, Imani anasema. Sasa nilipokuja kumsikia mwenyewe sasa Imani anasema, yani kusema kweli nilikuwa naogopa yani. Yaani hata saa nyingine nafuatana naye yani ile. Kwa mfano tunaenda dukani, naogopa Imani. Yani bora hata siseme asante kwa naona. Yani bora nionyeshe vile kwa vitendo tu. Vile alikuwa akitoa ile sauti yake mimi naogopa.
Kuanzia hatua ya awali, mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Ayubu Mohamed Mahmud alikuwa mstari wa mbele kushirikiana na familia hii, na hadi leo amefika na kujionea Ayman akizungumza na kueleza furaha yake.
Nilisema siku niliyokuja kwamba hatutaiacha mkono familia hii mpaka tuone hatima yake. Kwa kweli tulichangia tulichochangia kama walivyokiri wenyewe, lakini na leo nimesema kwa furaha yangu nitachangia tena mara mbili nilichochangia mwanzo, na nitafanya hivyo kuonyesha furaha yangu na moyo ulioonyeshwa na familia hii. Ni moyo mkubwa sana, wamefanya jitihada kubwa sana, kama alivyoeleza mjomba wake, hawakuogopa, hawakujali, walichojali ni maisha ya kijana wetu. Lakini kando na hilo, kijana yule alituambia kwamba anachotazamia zaidi ni ajira, halafu apate aendelee kusoma. Sasa ajira kwa sasa hatunazo moja kwa moja sisi, ni Tume ya Utumishi wa Idara Maalum, Tume ya Utumishi wa Umma ina jukumu la kuajiri. Lakini tunachoweza kukifanya kwa sasa, na kwa sababu nimekuja na mkurugenzi wa halmashauri, tunaweza kumchukua kama ni mfanyakazi wa muda. Tutamchukua kwa nafasi hiyo kuonyesha kuunga mkono kwetu kwa familia hii, lakini hatimaye taratibu zikikamilika za utumishi wa umma, na yeye atafuata utaratibu kama wananchi wengine, aweze kupata ajira ya kudumu kupitia utaratibu huo. Kwa hiyo jambo hili kwetu sisi ni la faraja sana. Na naomba niseme tu, nitoe wito kwa jamii. Jamii ziendelee kufanya mambo ya maana zaidi. Mambo yasiyo na maana kwa kweli hayaleti tija. Tukiangalia gharama ya fedha na muda iliyotupwa na familia hii, hata na sisi, ni kubwa sana, isingeweza kulipika. Lakini pengine aliyefanya alifanya kwa muda mdogo sana na pengine kwa masiara. Athari yake ndio tumeiona. Na nilisema siku ile kwamba kama kuna watu wana ubingwa wa namna hii, watusaidie ubingwa wao, utusaidie kwenye maendeleo, usitusaidie kwenye matatizo. Kwa hiyo rai yangu kwa wananchi wenzangu, rai yangu kwa wazee au hata vijana, maana mambo haya hata vijana siku hizi wamo. Kwanza imani hizi za kishirikina tuziwache, na pale ambapo kuna haja ya kuwa zifanyike, zifanyike kwa njia nzuri.
Mtazamaji, kama unavyoona hali ndo hiyo katika familia hii, na tunaomba Mungu pia amjalie Ayman aendelee na shughuli zake kama kawaida. Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.